Kuna maendeleo makubwa ya teknolojia, na kwa kutumia teknolojia watu duniani wanaweza kufanya wanavyotaka, wanaweza kutusema wanavyotaka, wanaweza kutoa matamko wanayotaka. Niwaombe, katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha, au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha. Lakini tusiwe shamba la bibi kwamba kila mtu anaweza kuja akasema analolitaka, lipo Tanzania halipo, watu wakajisemea tu. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi. Kwa vyombo vya ulinzi na usalama, uhusiano wa kimataifa unagusa pia masuala ya ulinzi na usalama wetu. Kipekee nitumie nafasi hii kuvielekeza vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha kuwa usalama wa nchi yetu ndani na nje ya mipaka yetu unaangaliwa kwa karibu zaidi. Tumesema hapa dunia imeharibika, kuna maneno wanasema makosa, uhalifu wa kuvuka mipaka, kuna mambo kadhaa ambayo yanatuathiri na sisi huku, ugaidi na mambo mengine. Niwaombe muwe makini katika hilo. Kwa Watanzania wanaoishi nje na raia wa nchi nyingine wenye asili ya Tanzania au maarufu diaspora, kwa kuwa sasa serikali imewatambua kama wabia muhimu wa maendeleo, karibuni nyumbani kwa uwekezaji katika sekta za kiuchumi na kijamii, na ni wajibu wenu kuzitangaza sifa njema za Tanzania katika maeneo yenu mnayoishi badala ya kuisema vibaya nchi yenu mlikotoka. Kwa sekta binafsi ya hapa nchini, serikali inajitahidi kufungua milango ya kibiashara ndani na nje ya nchi. Tunawasihi kuzitumia fursa hizo. Vile vile tunakaribisha zaidi sekta binafsi kutoka nje ya nchi kufanya uwekezaji hapa nchini. Lakini nataka niseme kwamba tuliunda kamati ambayo iliongozwa na Balozi Yahya Simba ya kufanya tathmini ya utendaji wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na kushauri juu ya aina ya mageuzi yanayotakiwa ambayo tumeanza kuyafanyia kazi. Lakini pili, tuliongeza idadi ya mabalozi. Mabalozi wapya wakiwa na umri kati ya chini ya miaka 55 ili kuipa diplomasia yetu uhai mpya na endelevu kwa kujenga kizazi kipya cha mabalozi. Lakini tatu, tumepeleka maafisa wa kutosha katika balozi zetu nje. Kulikuwa kuna balozi zina watu wawili, balozi na mhasibu, huyu yupo yule hayupo, lakini sasa balozi zote zina watu, si wa kutosha kabisa, lakini zina watu wa kuendesha kazi zetu. Lakini vile vile, mbali ya masuala hayo, tuliangalia maslahi ya wanadiplomasia wetu pia. Tukiangalia sera 2001, jambo tunalojivunia ni uimara wa misingi ya sera yetu ya nje iliyowekwa Na waasisi wa nchi yetu. Kutokana na misingi hiyo imara, nchi yetu imeweza kupata mafanikio makubwa kwenye sera ya nje. Tumeendelea kuaminiwa, kutumainiwa na kutabirika. Mipaka ya nchi yetu imeendelea kuwa salama, ilhali uhusiano wetu na balozi zetu au na majirani zetu na nchi nyingine umeshamiri sana. Hadi sasa Tanzania ina balozi 45 nje ya nchi na konseli 3 pale Dubai, Lubumbashi na Guangzhou. Vivyo hivyo idadi ya mabalozi au balozi za nje zilizopo nchini ni 65. Hali kadhalika mafanikio yetu yanajidhihirisha katika idadi ya mikataba ya kibiashara na uwekezaji na mahusiano ya kidiplomasia ambayo tumeingia na nchi marafiki. Mwaka huu kuanzia mwaka jana tumekuwa tukisherehekea miaka 60 ya uhusiano wa Tanzania na nchi mbalimbali. Katika miaka hii 60 niliwaagiza wizara waanze kufanya tathmini, yepi tumefanikiwa, tumeyafanya vizuri na yepi hatukufanya vizuri. Makubaliano tulioingia na nchi mbalimbali, yepi yametekelezwa, yepi bado, na tuweze kuangalia vipi tunaweza kuyafanyia kazi vyema. Lakini katika kipindi hiki tumekuwa vinara na sauti ya kutumainiwa kwenye majukwaa ya kimataifa ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa mfano kwenye majukwaa ya usalama wa nishati, majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, Women Economic Empowerment, lakini pia majukwaa ya afya ya jamii. Tanzania imekuwa na sauti hususan afya ya mama na mtoto na kukabiliana na majanga ya maradhi. Haishangazi hata kidogo kuwa tumeendelea kutambuliwa na kuaminiwa katika nafasi mbalimbali za kimataifa. Maeneo mengine Tanzania inakoongeza sauti ya utetezi ni kwenye jukwaa la kusimamia haki za wanawake na watoto ya Generation Equality Forum, tukisimamia eneo la haki za kiuchumi au Economic Rights and Justice. Tanzania tumekuwa kinara wa kuweka mipango inayojumuisha vijana na wanawake kwenye soko huru la biashara ndani ya Afrika. Tumekuwa kinara pia wa nishati safi ya kupikia katika bara la Afrika. Lakini vile vile Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete ni mwenyekiti wa Global Partnership for Education. Lakini pia ni mwenyekiti wa Baraza la Wazee la SADC. Ni heshima tulionayo Tanzania. Spika wetu Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.